Good morning Tanzania, good morning Africa, good morning mpenzi mtazamaji wa Ngwale Sports HD kutoka hapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Karibu tuziangazie habari mbalimbali za kimichezo katika magazeti ya siku ya leo. Mkononi mwangu nina gazeti la Majira. Gazeti la Majira habari kubwa inasema wachezaji Simba Sports Club wapewa meseji nzito. Robertinho Awa Mbogo ataka kila mchezaji kuwajibika. Kumbuka kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, mchezo utakaochezwa pale nchini Zambia tarehe 16, huku wachezaji Simba wakipewa maagizo, meseji nzito kutoka katika uongozi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna picha hapa kama unavyoona inamuonesha Jean Baleke huku akiwa pia na Che Malone Fondoh kwenye mazoezi yao kutokea pale uwanja wa Mo Arena Bunju. Mshambuliaji wa Simba Jean Baleke kulia akitaka kumtoka beki wa kati Che Malone Fondoh katika mazoezi ya timu hiyo Mo Arena juzi katika uwanja huo wa Mo Arena. Lakini pia Gamondi akili yote makundi kafu. Ni kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi, akili yake kubwa yote anaielekeza pale katika michuano ya Liga Bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, mchezo utakaopigwa pale nchini Rwanda. Pata nakala ya gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia Tanzania Leo hapa ni upande wa michezo, habari kubwa inasema yupo okay, Yanga wafunguka hali ya Steven Aziz Ki. Steven Aziz Ki alikuwa nchini Morocco huku timu yake ya taifa ya Burkina Faso ikipiga pale katika nchi ya Morocco, ambapo siku za hivi karibuni imetokea tetemeko la ardhi. Young Africans wanasema Aziz Ki bado yupo okay. Lakini pia Simba yaguswa na vifo nchini Morocco. Pata nakala yako gazeti hili uisome habari hii kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo habari kubwa inasema kwamba Ki hatihati kuwahi El Merreikh. Steven Aziz Ki hatihati kuiwahi Merreikh. Lakini pia Kramo awasononesha Simba. Huyu ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba AUBIN Kramo ambaye amesajiliwa siku za hivi karibuni, anawasononesha Simba barabara tu ya kupata majeraha katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Ngome FC. Lakini pia timu za ligi kuu Zanzibar kutajwa kujazwa noti ligi kuu ya Zanzibar. Pata nakala yako gazeti hili uisome habari hii kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa hapa inasema kwamba Azam Football Club ya wakabidhi vifaa bao bao Queens. Pata nakala yako gazeti hili uisome habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia Robertinho ataka wachezaji Simba kuongeza kasi zaidi ni kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Robertinho ataka wachezaji kuongeza kasi zaidi. Lakini pia Jamvi la Habari Sport, Robertinho akoleza dozi Simba. Kuna picha hapa inaonyesha wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho akoleza dozi Simba. Gamondi anasema kwamba nataka kuweka rekodi mpya CAF. Huyu ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, anasema anahitaji kuweka rekodi mpya ndani ya Young Africans. Kumbuka pia Young Africans hawajatinga makundi muda mrefu kweli kweli. Sasa Young Africans wanataka kuweka rekodi mpya. Kumbuka pia nia yao na malengo yao ni kuingia hatua ya makundi. Wapo watamfunga El Merreikh, anaweza kutinga moja kwa moja katika hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Tanzania Yetu habari kubwa anasema uwanja wa Majaliwa Lindi kitalu cha vipaji kusini. Pata nakala kwa gazeti hili uisome habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia nikamata gazeti la Nipashe habari kubwa hapa kuna picha inaonyesha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yuko Israel Mwenda jezi namba 5, Luis Jose Miquissone, lakini pia AUBIN Kramo wakifanya mazoezi katika uwanja wa Bunju kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga yaahidi tena rekodi CAF. Msimu uliopita Young Africans waliweza kutinga hatua ya fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Safari hii wanasema kwamba wanahitaji hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga yazidi ya ahidi tena rekodi mpya CAF. Lakini pia Kramo amuibua Robertinho. Kramo amuibua Robertinho azitaka dakika 90 za Power Dynamos Zambia, huku akiwaonya wachezaji Simba. Simba Sports Club inaendelea kujiandaa na michuano ya raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos itakayopigwa Jumamosi wiki hii.
Katika uwanja wa Levy Mwanawasa nchini Zambia. Pata nakala kwa gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti la Uelekeo Sport, habari kubwa inasema Mayele aipeleka Kongo AFCON. Huyu ni aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa anatokea pale Pyramid Football Club nchini Misri. Mayele aipeleka Kongo AFCON. Pata nakala kwa gazeti hili uisome habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia Tabora United waitaka michuano ya CAF. Lakini pia Antony kutoonekana Manchester United. Mbeya City yampa mtu mkono wa kwaheri. Pata nakala kwa gazeti hili mpenzi mtazamaji uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe kwa habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. This is Ngwale Sports HD.